Kwa nini?
While the Holy Spirit is a teacher?
Wakati Roho Mtakatifu ni mwalimu.
There is the order.
Huo ni utaratibu.
The existence of the Holy Spirit does not remove the significance of having a pastor.
Uwepo wa Roho Mtakatifu haiondoi umuhimu wa kuwa na mchungaji.
Now, in the same way, in the same truth, having the Holy Spirit does not remove the significance of having a prophet.
Sasa vivyo hivyo, kwenye ukweli huo huo, kuwa na Roho Mtakatifu haiondoi ukweli na umuhimu wa kuwa na nabii
Listening to a prophet.
au kumsikiliza nabii.
So Agabus signified by the Spirit.
Agabo akaonyesha kwa Roho which dwelt in Judea, wakafanya kila kitu kulingana na maelekezo ya kinabii.
And he showed they obeyed the word and they did everything according to prophetic instruction. Let me give you another evidence that in the church, the first church, they acknowledged the prophetic ministry.
Ngoja ni kuonyeshe uthibitisho mwingine kwamba katika kanisa la kwanza walitambua huduma ya kinabii.
In the book of Acts 21, 10 to 14, we also see there where Agabus went ahead and gave prophecy to Paul.
Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 21:10 hadi 14 tunaona Agabo alienda mbele akampa Paulo unabii, akaonyesha kwamba atateswa.
Showed how he be tortured in Jerusalem. The suffering that Paul went through was prophesied by Agabus.
Mateso ambayo Paulo alipitia yalitabiriwa na Agabo.
So evidence number one is all about Jesus, who gave the fivefold ministries, and in those fivefold ministries, prophetic ministries included.
Uthibitisho wa kwanza ni kuhusu Yesu aliyetoa huduma tano, na kwenye zile huduma tano huduma ya kinabii ina
Evidence number two is that in the first church, they acknowledged and recognized the prophetic ministry, the prophets, and they even allow the operations of prophetic ministry.
lakini uthibitisho wa pili, walitambua na huduma ya kinabii na manabii na wakaruhusu utendaji kazi wa huduma za
Evidence number three, that we have prophets in our days.
Thibitisho wa tatu kwamba tuna manabii katika siku zetu.
The warning that is given about false prophets,
Onyo lililotolewa kuhusu manabii wa uongo
it shows that they are true prophets.
inaonyesha kwamba kuna manabii wa kweli.
I want you to learn there.
Na nataka ujifunze hapa
The fact that there is warning,
ile kwamba kuna onyo,
there is precautions about false prophets, that you have to be very careful, because false prophets will appear on earth.
kuna maonyo kuhusu manabii wa uongo, kwamba unapaswa kuwa makini sana, sababu manabii wa uongo watatokea duniani.
That means there are true prophets.
Maana yake kuna manabii wa kweli.
There is no need to be warned of false prophets
Utajua kwamba hakuna haja ya kuonywa kuhusu manabii wa uongo kama hakuna manabii wa kweli.
if there will be no true prophets. So he is warning about false prophets because there will be true prophets, and some will penetrate among them.
Anatuonya kuhusu manabii wa uongo kwa sababu kutakuwa hapo na manabii wa kweli, na hao manabii wa uongo mbwa mwitu watavaa ngozi ya kondoo wakati wao ni mbwa mwitu wakali, na watajifanya kuwa manabii wa kweli.
They will put on the sheepskin where they are wolves inside and pretend to be true prophets. So now the warning is given to believers.
Sasa onyo linatolewa kwa waamini.
Why are we warned of false prophets?
Kwa nini tunaonywa kuhusu manabii wa uongo?
Because there will be true prophets.
Kwa sababu watatokea manabii wa kweli, baadhi watajigeuza kana kwamba ni malaika wa nuru, wakati ni malaika wa giza.
So some will turn themselves like angels of light while they are angels of darkness. In the book of Matthew chapter 7, verse 15, Jesus warned about false prophets.
Kitabu Matendo 7:15, Yesu anawaonya kuhusu manabii wa uongo.
And he also went ahead and said, you will recognize them by their fruits.
Akaenda mbele akasema, mtawatambua kwa matunda yao.
That means there will be two prophets who will also give forth fruits.
Maana yake kutakuwako na manabii kweli ambao kutakuwa na manabii wa kweli ambao watatoa matunda, lakini pia kutakuwa na manabii wa uongo na hawa pia watatoa matunda.
They will bear fruits. And they will also be false prophets. And they will also give forth fruits. So you will know them by their fruits.
Kwa hiyo utawatambua kwa matunda yao.
So that means sometimes you may find a true prophet, a false prophet, and you can't be able to distinguish them.
Maana yake kuna wakati unaweza ukakutana na nabii wa kweli na wa uongo na hutaweza kuwatofautisha, lakini kwa kutazama matunda utagundua mti ni wa namna gani.
But by looking on the fruits, you will understand the kind of the tree. So you look on the fruits.
Unaangalia matunda.
If the Bible warns us about the false prophets, it is very sure that there will be true prophets.
Kama Biblia inatuonya kuhusu manabii wa uongo, ni hakika kabisa kutakuwa na manabii wa kweli.
Let me give you examples.
Ngoja nikupe mfano.
Why are you telling somebody, if you're going to buy phone, be very careful that you do not buy the fake one?
Kwa nini unamwambia mtu ukienda kununua simu kuwa makini mno, usinunue simu feki?
Why are you telling someone, be very careful that you do not buy a fake phone?
Kwa nini unamwambia hivyo? Uwe makini, usinunue feki, simu feki.
Because there are some iPhones, they look like original iPhones, but they are not original.
Kuna iPhone zinaonekana kama iPhone original, lakini si original.
You are giving a warning because among original phones, there are fake phones.
Unatoa onyo kwa sababu miongoni mwa simu original kuna simu fake.
So you want someone to be very careful, because some, they have penetrated fake phones and they sell them as if are original.
Unataka mtu awe makini mno. Kuna wengine wamepenyeza simu fake na wanaziuza kana kwamba ni original.
Why are you warning people about the fake dollar?
Kwa nini unaonya watu kuhusu dola fake?
Because they are original dollar.
Kwa sababu kuna dola original.
So some people will mix them to look like original while they are fake.
Kwa kuna watu watachanganya
Why?
wakahisi ni original kumbe ni fake.
Bible is warning us about fake prophets?
Kwa nini Biblia inatuonya kuhusu manabii wa uongo?
Because they are false prophets. They are true prophets.
Kwa sababu kuna manabii wa kweli.
And fake prophets will penetrate among them.
Alafu wale wa uongo watapenyeza katikati ya hao wa kweli. Kristo kweli.
The Bible is also warning us about false teachings.
Biblia inatuonya kuhusu mafundisho ya uongo.
Why? Because they are true teachings.
Kwa nini? Kwa sababu kuna mafundisho ya kweli,
So there's a false doctrines and there are true doctrines.
kuna mafundisho ya uongo na kuna mafundisho ya ukweli.
The Bible is warning us of the devil who masquerades himself as an angel of light.
Biblia inatuonya kuhusu shetani ambaye anajigeuza kuwa malaika wa nuru.
Why? Because there are angels of light and there are angels of darkness.
Kwa nini? Kwa sababu ndio kuna malaika wa kweli wa nuru na kuna malaika wa giza.
Kwa nini?
Why Bible is warning us about false prophets?
Kwa nini Biblia inatuonya kuhusu manabii wa uongo?
Because they are true prophets.
Kwa sababu kuna manabii wa kweli.
It warns us about the Antichrist, the false Christ, because they are true Christs.
Inatuonya kuhusu mpinga Kristo, Kristo uongo, kwa sababu kuna makristo kweli.
The Bible warns us about the false doctrine because they are true doctrines.
Biblia inatuonya kuhusu mafundisho ya uongo, kwa sababu kuna mafundisho ya kweli.
The Bible warns us about the devil who masquerades himself as an angel of light because they are true angels of light.
Biblia inatuonya kuhusu shetani anayejifanya kuwa malaika wa nuru, kwa sababu kuna malaika wa kweli wa nuru.
The Bible warns us about fake prophets because they are true prophets.
Biblia inatuonya kuhusu manabii wa uongo, kwa sababu kuna manabii wa kweli.
For example, we also see in the Old Covenant, they were true prophets and false prophets.
Kuna uthibitisho kwa mfano. Tunaona hata kwenye Agano la Kale kulikuwa na manabii wa ukweli na manabii wa uongo.
We see in the book of Jeremiah 14:14, Jeremiah 14:14, Jeremiah 23:16 and verse 21 also, Ezekiel chapter 13, 2 to 3.
Kwenye kitabu cha Yeremia kwa mfano, Yeremia 14:14, Yeremia 23:16 na 21, Ezekieli,
And interesting story, if you read in 1 Kings 22, chapter 22, verse 11 to 23, you will see there about false prophets and true prophets.
na ukisoma kwenye Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 11 hadi 23, utaona hapo kuhusu manabii wa uongo na manabii wa kweli.
If you read about Elijah, and there were prophets of Baal who were false prophets, and prophets of God who were true prophets.
Kuna manabii wa Baali ambao walikuwa manabii wa uongo, na kulikuwa na manabii wa kweli ambao walikuwa manabii wa Mungu.
This is good news I want to tell somebody.
Haya, hii ni habari njema nataka kukwambia.
There are true prophets who are not bowing to Baal.
Manabii wa kweli ambao hawasujudi Baali.
There are true prophets who are not kneeling before Baal, who are not bowing to Baal.
Kuna manabii wa kweli ambao hawapigi goti kwa Baali, hawasujudi Baali.
These are true men of God.
Ni watumishi wa kweli wa Mungu,
These are remnants of God.
ni mabaki ambao Mungu amebakiza, ni watumishi wa Mungu wa kweli.
They are true men of God. Kalemosa Kota. Number 4, the prophetic ministry.
Namba 4, huduma ya kinabii.
The prophetic ministry continues till the coming of Christ.
Huduma ya kinabii itaendelea mpaka ujio wa Kristo.
That is why the testimony of Jesus is the spirit of prophecy.
Ndio maana ushuhuda wa Kristo Yesu ndio roho ya unabii.
Cutting off the prophetic ministry, in these days, you are removing the testimony of Christ.
Kuikata na kuiondoa huduma ya kinabii kwenye siku hizi ni kuondoa ushuhuda wa Kristo Yesu, kwa sababu huduma ya kinabii imepewa ushuhuda wa Yesu Kristo.
Because the prophetic ministry is given the witness, the testimony of Jesus. I want to show you this wonderful scripture.
Nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu.
I don't know if you have even ever come across this scripture.
Kama sijui kama umewahi kuona ile andiko moja.
Peter chapter 1 from verse 10 to 11.
Petro wa kwanza 1:10 hadi 11.
He speaks of the ancient prophets.
Anaongelea manabii wa kale,
Here he speaks of Isaiah, Jeremiah, those prophets who prophesied, Zechariah, the coming of Christ Jesus.
Isaya, Yeremia, manabii waliotabiri, Zekaria, ujio wa Kristo Yesu.
And the Bible says, they searched and inquired about this coming salvation, the coming of Christ, about the grace which was prophesied.
Biblia inasema walitafuta tafuta kuhusu ujio wa wokovu, wokovu ujao na neema iliyotabiriwa.
They searched and inquired about Christ.
Walitafuta tafuta kuhusu Kristo.
And the Bible says, they did this by the Spirit of Christ which were in them.
Na Biblia inasema walifanya hivyo kwa Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao.
Now, read it carefully.
Sasa soma kwa makini.
Here we speak of the ancient prophets in the Old Covenant, and yet Peter, by the revelation, he is telling us it was the Spirit of Christ that helped them to search and to inquire about the salvation, about Jesus Christ.
Hapa tunazungumzia manabii wa kale kwenye Agano la Kale, lakini bado Petro kwa ufunuo anatuambia ilikuwa ni Roho wa Kristo aliyewasaidia kutafuta na kujua kuhusu wokovu, kuhusu Kristo Yesu.
Why he says the Spirit of Christ?
Kwa nini anasema Roho wa Kristo?
Not the Spirit of the Lord, not the Spirit of God.
Sio Roho wa Mungu, sio Roho wa Mungu.
He said that intentionally for you to understand that it takes the Spirit of Christ to carry the witness, to carry the witness of him.
Anasema makusudi ili uelewe. Inahitaji Roho wa Kristo kubeba ushahidi wa yeye, na manabii waliaminiwa kuwa na hii roho na kutangaza kuhusu Yesu.
And prophet were trusted to have this Spirit and to speak forth about Jesus. So by the Spirit of Christ, Isaiah stood and said that a virgin shall conceive and give birth to a male child, and his name will be called Emmanuel.
Kwa Roho wa Kristo, Isaya alisimama akasema kwamba bikira atachukua mimba na kuzaa mwana na jina lake ataitwa Emanueli, maana yake Mungu pamoja nasi.
That means God with us. He prophesied in Isaiah chapter 9 verse 6, royal authority, the kingly power will be on his shoulder.
Alitabiri kwenye Isaya 9 kwamba mamlaka ya kifalme itakuwa mabegani mwake.
He will be called the Prince of Peace. He's a wonderful counselor.
Ataitwa, ambaye ni Yesu, anasema ataitwa mshauri wa ajabu.
He prophesied and said, he bore our sorrow and by our griefs, and by his stripes we are healed.
Alitabiri akasema, kuwa masikitiko yetu na huzuni zetu, na kwa kupigwa kwake tumeponywa.
Do you see that?
Unaona,
Isaiah spoke of the crucifixion of Jesus, and it took 700 years to come to pass.
Isaya alitamka kuhusu kusulubiwa kwa Kristo, na ilichukua miaka 700 kuja kutimia.
He said he was bruised, he was punished because of our iniquities.
Alisema alichubuliwa, aliadhibiwa kwa sababu ya makosa yetu,
He bore our griefs and our sorrow, and by his stripes we are healed.
alichukua huzuni zetu na masikitiko yetu, na kwa kupigwa kwake tuliponywa.
We were healed. He prophesied by the Spirit of Christ.
Alitabiri kwa Roho wa Kristo.
Man, how can you despise the prophetic ministry and say it ended?
Unawezaje kudharau huduma ya kinabii na kusema iliisha?
It never ended. It actually was activated.
Haikuisha. Yaani ndio iliamshwa, iliamshwa
It was activated because it was trusted To carry the witness of Christ.
Iliaminiwa kubeba ushuhuda wa Kristo.
Let me give scripture.
Ngoja nikupe maandiko.
In the book of Revelation 19 verse 10.
Kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 10.
19 verse 10. He says that the testimony of Jesus is the spirit of prophecy.
Anasema ushuhuda wa Kristo Yesu ndio roho wa unabii.
The testimony of Jesus is the spirit of prophecy.
Ushuhuda wa Yesu ndio roho ya unabii.
We are living in prophecy.
Tunaishi katika unabii.
We are living. When you say Jesus will come, that's prophetic.
Tunaposema Yesu atakuja, huo ni unabii.
When you say we will see, our generation shall see, how shall, will, how, you speak of the future.
Tunaposema kizazi chetu kitaona, hiyo ni mambo yajayo.
When you speak of the fulfillment of things which are promised and prophesied, you are speaking of the prophecy.
Ukiongelea
Because prophecy is not just about speaking things to come.
kutimilizwa kwa vitu vilivyotabiriwa ni unabii. Unabii sio tu kutamka vitu vijavyo,
It's also on the power of making them to come to pass.
lakini nguvu vya kuvifanya vitimie.
It's prophetic. It's prophetic.
Ni thibitisho namba 5.
Evidence number 5. This one is so wonderful.
Hii ni ajabu sana.
Evidence number 5 is very simple.
Thibitisho 5,
Even now in our days, God is still calling people in prophet ministry.
hata katika siku zetu Mungu bado anawaita watu katika huduma ya kinabii, na tuna uthibitisho.
And we have evidence. And evidence number 1 is myself.
Thibitisho wa kwanza ni mimi mwenyewe.
God called me in prophetic ministry. I never called myself.
Mungu aliniita kwenye huduma ya kinabii.
I never called myself.
Sikujiita mwenyewe.
And I was not even interested.
Sikuwa hata napenda.
It's by the calling of God that He has set us in this prophetic ministry.
Ni wito wa Mungu ametuweka kwenye huduma hii ya kinabii.
And it was not easy to agree with it.
Na haikuwa rahisi kukubaliana nayo, lakini kwa roho ya unyenyekevu unakubali kile ambacho Bwana wako ameamuru.
But by the spirit of humility and submission, you just agree what your master commanded. And we have agreed what the master commanded. If there are things that I question God a lot about, it is to agree the call, the prophetic ministry.
Kuna vitu nilimuuliza Mungu sana kuhusu kukubaliana na huduma ya kinabii.
And I don't say this as if I was not in it. No, I understood and I saw these things operate in me ever since I got born again.
Na sisemi kwamba sikuwepo. Niliona hivi vitu vikifanya kazi tangu nilipookoka.
I saw prophetic operating in me. In those days, I used just to say revelation.
Niliona unabii ukitenda kazi.
I said the day of revelation.
Nilikuwa naona ufunuo.
I revealed things. I understood the prophetic ministry.
Ninafunua vitu. Nilielewa huduma ya kinabii.
And we have prophets who have lived in the era of men.
Na tuna manabii walioishi.
Now we are speaking of Gregorian calendar.
Tunaongelea kalenda ya Gregory.
Men like William Branham.
Watu kama William Branham, hawa ni manabii.
William Branham. These are prophets. No, this man prophesied about, you see things are happening in the nation of America, United States.
Kuna vitu vinatokea kwenye nchi ya Marekani.
He prophesied many years ago.
Alivitabiri miaka mingi iliyopita.
He prophesied many years ago.
Alitabiri miaka mingi sana iliyopita.
Even when they saw the Kamala Harris, this man saw even the color of the gown, the color of the dress.
Hata Kamala Harris alipoapishwa, aliona rangi ya gauni alivyokuwa anavaa siku ya kuapishwa.
We have people who prophesied the coming of COVID.
Tuna watu
They saw it many years ago.
ambao walitabiri ujio wa marais.
Prophet like T.B. Joshua.
Nabii kama TB Joshua ni manabii wa kweli ambao wameishi katika majira yetu,
These are true prophets who existed in our days. And I'm speaking in our days, they are now in Gregorian calendar.
yaani kwenye kipindi cha Gregory.
And also in the days of Paul and Peter, because we're in the latter days.
Hata siku za Paulo na Petro,
He's a true prophet. You can deny him, you can speak anything about him, but there's a point if you lock yourself in the room, you say, surely this man was a true prophet of God.
unaweza ukampinga na ukaongea chochote, lakini kuna mahali ukijifungia utasema huyu alikuwa nabii wa kweli wa Mungu.
And if you say he was a false prophet, show us the true one.
Na ukisema ni nabii wa uongo, tuonyeshe wa kweli.
If you can show, he remain to be true.
Kama huwezi kutuonyesha nabii wa kweli, yeye anabaki kuwa.
We have prophets like Prophet Uebert Angel.
Kuna nabii kama Uebert Angel, ni nabii wa Mungu, huwezi kukataa.
He's a prophet of God. You cannot deny. You can surely know this man is a prophet, whether you like it or not.
Unajua kabisa huyu mtu ni nabii, huo unataka utaki, hata kama utaki anapovaa, anapoongea, ukweli unabaki kuwa ukweli.
Well, even if you don't like the way he walks, the way he dresses, the way he speaks, the truth remains to be truth. Because truth is not emotional.
Ukweli sio wa kihisia, ukweli sio wa kihisia, haitegemei hali, inabaki kuwa kweli kwamba huyu ni nabii, ni nabii.
Truth is not emotional. It's not going on mood swings and whatever. Remain to be truth that this man is a prophet. Is a prophet. Hallelujah.
Haleluya.
Emmanuel Makandiwa is a prophet of God.
Kama Emmanuel Makandiwa ni nabii wa Mungu.
You know, I'm mentioning these men of God because I can affirm and confirm by the Spirit, you know, how the Lord revealed to me.
Nawataja hawa kwa sababu naweza kuthibitisha kwa Roho
And I'm sure these men are prophets.
jinsi Mungu alivyonifunulia, na nina uhakika hawa ni manabii wa kweli wa Mungu.
They are true prophets of God. Hallelujah. We also, even in our country, we have prophets in Tanzania.
Hata kwenye nchi yetu tuna manabii
And I can mention one of them, Prophet B.G. Malisa, because this is one of men that I encountered them in the Spirit.
Nabii BG Malisa. Hawa ni watu niliokutana nao katika Roho, na Roho Mtakatifu aliniambia huyu ni nabii.
And the Holy Spirit told me this man is a prophet. There are a lot of things you can learn from them.
Kuna vitu vingi unaweza kujifunza, hata kuna vitu hukubaliani navyo, lakini hawa ni manabii.
Even if there's things you don't agree with them. But these are prophets. We have prophets nowadays.
Tuna manabii kwenye siku zetu, manabii wa kweli wa Mungu.
True prophet of God. You can mention more and more.
Unaweza ukawataja wengi wengi zaidi.
And that's the truth of the scripture, that we have true prophets.
Huo ni ukweli wa maandiko kwamba tuna manabii wa kweli.
And from this truth, we cannot deny that we really need We really need to lay a foundation in prophetic ministry.
Kutoka kwenye kweli hii hatuwezi kukataa Kwamba kweli tunahitaji kuweka msingi kwenye huduma ya kinabii.
Because many people are operating, some in prophetic gifts, some are real prophets, but they lack knowledge.
Watu wengi wengine ni karama za unabii, wengine ni huduma ya kinabii, lakini wanafanya vitu ambavyo wanatesa watu, wengine wanafanya vitu vya kutilia mashaka.
Some they're doing things which are abusing people. Some they're doing things which are so doubtful to some people. They don't even believe in prophetic ministry. So please bear with me. I do not believe in any manipulations and gimmicks that are happening in churches.
Siamini katika udanganyifu unaoendelea kwenye makanisa.
No, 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 no.
Hapana.
I'm against that.
Ninapingana na hivyo vitu.
And I even warn my people in the church about these false prophets, teachers, or whoever calls himself, whether you are a pastor, you are a teacher, you are a priest, if we know that you are manipulating people, you are deceiving people, the warning of the scriptures, we have to bear them in our heart and be very careful.
Na huwa naonya watu wangu makanisani kuhusu manabii wa uongo. Na yeyote iwe ni mchungaji, nabii, kuhani, kama unajua unadanganya watu na kuwapotosha, maandiko yanaonya, lazima ubebe kwenye moyo wako, uwe makini.
So you have to understand. And I agree.
Na ninakubali,
I agree that a lot of people have been manipulated.
watu wengi wamedanganywa, sio tu na manabii, wengine wanajiita walimu, wengine wanajiita wainjilisti, wengine makuhani, wamedanganya watu.
Not only by prophets. Even some people who call themselves teachers, those who are say pastors, evangelists, brothers, priests. They have manipulated people.